Msimamo ni ule ule na haubadiliki. Kwanza tulichokuwa tunakisema sisi, unajua kwanza ametukosea. Rais wa mpira ametukosea, ametuvunjia heshima sana, na anatakiwa atuombe radhi, atuombe radhi kabisa. Huwezi kuwatusi viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwamba wakacheze sinema zetu. Ina maana hata hizo sinema zetu umezidharau. Sisi viongozi wetu wa Yanga hawa hawa, kumbuka kwamba Dar es Salaam Young Africans ina takriban miaka 20 na kitu ilikuwa haijawahi kufika makundi. Hawa hawa viongozi wametufikisha makundi. Hawa hawa viongozi wametufikisha robo finali. Leo hii wewe unakwenda kuwatusi. Hawa hawa viongozi ndio wanashikilia ubingwa wa ligi ya NBC mara ya tatu mfululizo, lakini wewe unakuja kuambia kwamba wao wanatakiwa wajiuzuru, waangalie mapungufu yaliyokuwa ndani yao. Kweli unatukosea kiasi hicho? Anatakiwa atuombe radhi. Hatuko tayari. Saa hizi ndio unakuja kujua kwamba busara zinatakiwa kufanyika. Kweli sheria ziko wapi? Mlizitunga za nini? Twende kwenye busara. Hatuko tayari. Sasa nyinyi ni baba ambao mnakumbatia upande mmoja, ukumbatieni. Sisi hatutaki na hatuchezi.
Labda kwa mfano sasa, labda ikatokea akaomba radhi na tarehe mpya ikapangwa, mtakuwa tayari kucheza
Hatuko tayari kucheza kwa sababu, nisikilize, unapoomba radhi kwanza utoe sababu za msingi za kuahirisha ile mechi.
hata kama akiomba radhi?
Sababu ni zipi? Alafu wanaanza kuja wao wenyewe, anakuambia kabisa kwamba kama ile mechi ingechezwa kuna mtu angeshuka daraja hivi na kuingia akilini. Tayari wameanza kuja wao wenyewe, wameanza kujisema wenyewe, na bado watasema mpaka watasema. Watu waambie ni kipi kilichofanya waahirishe mechi, kwa sababu tunajua sababu za wao kufanya hivyo. Tuwaambie wana Yanga wote duniani popote ulipo, kama ulifuatilia dabi ya wanawake, ile ndio dabi ambayo imemalizika. Ile ya wanawake ndio dabi ambayo ulitakiwa wewe kuipata tarehe 8, tumeipata ile pale ya wanawake. Imeisha, hutashuhudia tena mechi yoyote ya Simba na Yanga. Hutashuhudia.
Bwana Kizinga, shukrani sana.
Asante sana.